Pasipo kuponda ponda, tunakuwa na 11h08 minutes, nikiweza hakuna mwenye atasinzia. Mama Chiba, tusaidie kusomea Waamuzi 20, 27, 28, ni pale kwenye ujumbe wetu unapatikana. Waamuzi 20, 27, 28, 20 wala 20 kwa Kiswahili kingine 27, 28, Waamuzi.
Tunasoma Waamuzi 20, 27, 28. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana kwa sababu sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa pale siku zile. Na Finehasi mwana wa Haruni alisimama mbele yake siku zile wakisema, nitatoa tena kupigana na wana wa Benyamini ndugu yangu, au nitaacha? Bwana akasema, panda, kwa kuwa kesho nitawatoa mkononi mwako. Amen.
Amen. Bwana, mimi ni chombo, naomba Roho wako atulie kama vile alifanya kwa mwanzo. Imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo, Roho wa Bwana alikuwa akitulia juu ya vilindi vya bahari. Acha Roho wako atulie mahali hapa, akonveke kila nafsi ambayo inakuwa mahali hapa. Na mimi ni chombo Bwana, na chombo kinakuwa na thamani, haiko chombo yake peke. Na mwenye anataka chombo kinakuwa na faida, yule mwenye anapigaka chombo. Na mimi ni chombo, tumika ndani mwangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Teme yetu kwa mchana wa leo ni nguvu ya maombi na nguvu ya sadaka. Unaweza andika pale nguvu ya maombi na nguvu ya sadaka. Hii ni habari ya wana wa Israeli katika mji wa Kanaani. Wakati walifika katika mji wa Kanaani, walikuwa na promesi ya Mungu kama ni mji wa ahadi na ni mji wa salama. Lakini chose grave, sasa waliingia Kanaani, wakafika kwa mji wa ahadi, na wakaendelea katika utumwa. Na wakati unasoma maandiko, kitu gani kiliacha endelea katika utumwa? Ni kwa sababu wakati alifika Kanaani, wakaacha Mungu wa Israeli na wakaanza abudu miungu za Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwenye wivu, na sababu ile akawapitisha tena mtumwa, bien balikuwa nchi ya ahadi, na sababu walimwacha Mungu wakaanza abudu miungu za Kanaani. Mungu akawainulia tena maadui na wakakuwa tena chini ya utumwa, na kitu walikuwa katika mji wa ahadi. Wafilistini waliwadomine, Wamediani waliwadomine, kulikuwa watu wengi. Mungu akawainulia watu sababu walimwacha Mungu. Mungu anakuwa na wivu. Wakati unamwacha Mungu, kunakuwaka fimbo yenye Mungu anapigaka na mwanadamu kama Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ule wakati Israeli kaanza ishi bila mfalme na wakaanza kuongozwa na wajije ambao wanawaita wanani? Waamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa waamuzi mingi, kulikuwa Othniel alikuwa mwamuzi, Samgari ni parmi waamuzi kwa Samgari alikuwa mwamuzi ambaye alikuwa na nguvu mingi. Kulikuwa Yefta alikuwa mwamuzi, kulikuwa Yehuda alikuwa mwamuzi, kulikuwa mwamuzi mwanamke Debora ambaye tumemjua. Na huyu Debora alikuwa anatumika na baba mwao anamuita Baraka. Kukatokea Samson alikuwa mwamuzi, na tukaangalia kwa waamuzi wa mwisho mwenye alitia mwisho kwa uamuzi ilikuwa ni Samuel. Alikuwa nabii wa Mungu na alikuwa mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya Samuel ndio pale kwa kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli ambao tumemjua. Haleluya. Sasa hiki kitabu cha Waamuzi, Biblia inatuonyesha kama kulikuwa mwamuzi mmoja, na huyu mwamuzi akaweza kuoa mwanamke kahaba. Mubiblia ukasoma kuwa watu mbili walipima kuoa makahaba, kulikuwa vile vile Hosea naye alipima oa kahaba, na huyu mwamuzi naye alioa kahaba.
Nje ya ndoa yake akaingia katika uzinifu. Mbele niingie naanza kupatia kwa historique na ndio utafika kutembea yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Hii historique inasema kama huyu bibi au mwamuzi akafanya uzinifu, akaingia akapita nje ya ndoa yake. Baada ya kupita nje ya ndoa, bwana yake akabisikia na vikasumbua bwana yake, bwana yake akamkimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yuko na semence ya ukahaba, ya uzinifu, ya usherati ndani mwake, hata mtie katika nyumba ya magofari unampatia na magari nyingi, kama yuko na ile mbegu anaweza fanya hata uzinifu na mtu wake wa kazi. Bwana atusaidie sana. Biblia inatuambia huyu muamuzi akamfukuza. Sasa alimfukuza akaenda kwao. Baada ya miezi huyu muamuzi akakuwa tena na besoin ya bibi yake, kama vile wataalamu wa Swahili wanasema kibaya ni nani. Akakuwa na besoin, akamkumbuka, akasema acha nitaenda tena tafuta bibi yangu. Maandiko yananiambia akaenda kwao. Sasa alienda kwao, anafika kwao, bakoba akamwambia basi mbele mwende mfanye hata siku ngapi hapa nyumbani. Yeye akasema hapana, nitaenda na mke wangu. Basi bakabaruhusu, bakaenda pamoja na mke wake. Sasa walifika mjini moya makenia magharibi. Balifika mule mjini Gibeoni. Wakati walifika pale, maandiko yananiambia giza ikawaendelea na usiku ikaingia. Wakaingia kwa mzee moya wakalala ndani. Sasa sawa walilala ndani, maandiko yanatuambia kukatokea babandia. Babandi bakatokea bakaingia ndani ile nyumba na bakakamata bibi ya kuhani bakamubaka. Wakati nasomaka historia inaleteaka uchungu na machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia wakaingia bakamkamata bakamubaka, na wataalamu wa Biblia wanasema balikuwa zaidi ya 30. Sasa ule Mlawi hakuweza kusupporter kuna jeuri ambayo yuko natendea bibi yake, akakuwa obligé akakimbia akaenda. Sasa asubuhi akasema aende angalia état de santé ya bibi yake. Kama unapenda uelewe très bien maandiko, anzia ku 19 20 21, utaisoma bien kunyumba notelewa nini niko asubulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile histoire inaanzia ku 19 20 21, utaicomprendre. Niko napita kwanza histoire mbele ningie mteme yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yananiambia Bwana umlawi hakuweza kusupporter, bikamudépasser, akakimbia akaacha mke wake. Sa alifika asubuhi akakutana mke wake baada ya kubakwa akakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii histoire mu Ancien Testament ilikuwa ni maandiko, mais mu Nouveau Testament ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alimuona amebakwa na anakufa, maandiko ananiambia huko wani akatafuta namna gani atajilipishia kisasi. Maandiko yananiambia akakamata mke wake akamkata vipande 12. Tunafuatana? Amen. Akamata mke wake akamkata vipande 12, mkono huku, kichwa huku, vipande 12. Kisha kila kipande akaenda kupitia mtribi moya ya Israeli. Sa asubuhi nenea, watu wanakutana mkono pale, wanakutana kichwa pale, wanakutana kidole pale, bakajiuliza mtu gani anaenda fanya bibi yake hivi kumkatakata. Ule kohani, ule Mlawi akajitokeza. Huyu Mlawi akasema, mie niko Mlawi na mie ndio nilikatakata hivi mke wangu. Bakaambia ulimkatakata jua nini? Akasema mke wangu alibakwa na Wabenjamini, na baada ya kubakwa na Wabenjamini huyu mke wangu akakufa. Sasa nikajiangalia, sina gisa ya kujilipizia kisasi, nikamkatakata vipande 12 nitupe mkila kabila ya Israeli, ili ile kabila za Israeli zinilipishie kisasi contre wa Benjamin. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafuatana? Nisema mu Ancien Testament hii ni maandiko, mais mu Nouveau Testament inakuwa ni ufunuo. Niko naniambia Israeli kama vile Yesu alichumbia Israeli. Baada ya kuchumbia Israeli, Israeli ikafanya uzinifu, ikafanya adultère. Ile Ezekiel 16 ukasoma pale utasikia. Ikaifanya usharati. Baada ya kufanya usharati akapakwa na shetani. Na sasa alipakwa na shetani. Yesu kama vile Bwana mkuu, kohani mkubwa, akufurahia kuona jinsi Israeli inabakwa na shetani. Ndio maana kumsalaba Yesu akapasua mitume 12, Yake. Tuko nafuatana? Ukasoma maandiko, hawa Benjamin walikuwa na nguvu sana, na nguvu yao ilikuwa ni kume gauche. Ndio Biblia inaonyesha walikuwa na nguvu ya mkono yao ya gauche, wote walikuwa bagauche na walikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo maandiko yatuambia adui ya mtu ni wapi? Tuko nafuatana? Ile siku bakaenda kuvita, nikafurahia Israeli mbele iende kuvita, ikasema tujiunge tupigane na Wabenjamini. Tuko nafuatana? Twende tupigane na Wabenjamini tulipishe kisasi, sababu Wabenjamini wanakatala kutoa mwenye wale watu walifanya hii aibu kwa bibi ya kuhani, kwa bibi ya Mlawi. Sasa tujiunge sie wote kabila 11 tupigane na Wabenjamini. Maandiko yanaambia bakasensibilize bapara bote, bazazi bote, banaume na bababa, bakajiunga pamoja wapigane na Wabenjamini. Sasa mbele ya kwenda pigana, bakenda uliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Thème yetu ni nini? Nguvu na nguvu. Hawakupenda wende kuvita bila kuuliza Mungu. Wakaenda kuuliza Mungu, wakaambia Mungu, unaturuhusu twende tupigane na Wabenjamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia mwende. Wakati wanafika kupigana na Wabenjamini, ile siku Wabenjamini wanaua Waisraeli 22,000 personnes. Tunafuatana? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mama Miguel, unanifuata? Unaenda kuvita, unasema sitapigana na sio uliza nani? Haleluya. So naenda uliza Mungu, Mungu anakuambia Mama Abigail, uende pigana vita. Unaenda pigana vita na Mungu na sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Mungu anamwambia mwende pigana vita. Munafika muvita banabaua 22,000 personnes. Utasema Mungu ndio alisema, wewe nabii changanyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuambia uende pigana. Munafika kuvita banabapiga kwenye 22,000 personnes na kufa. Israeli karudi. Haleluya. Bakaanza zika batu yabo. Na ndio ilikuwa échec ya kwanza Israeli kufa batu mingi. Parce que kwenye Israeli ilipata défaite ya sana na wakati walipigana na Ai, Ai kabaua plus de 30. Mais hapa bakakuua ngapi? 22 kuvita ngapi? Na balenda na sauti ya nani? Haleluya. Sasa banarudia, banaanza zika batu yao, banazika 22,000. Baada ya kubazika, bakasema twende tena kuvita, tulipishe kisasi. Mais chose grave, bakasema mbele tena twende kuvita, twende tuulize tena nani? Haleluya. Ujiulize ni imani yaye Mungu, banaenda uliza Mungu pour la deuxième fois. Mungu mwenye pour la première fois aliwapatia jibu ikakuwa tofauti na matokeo. Tunafuatana? Unaenda uliza Mungu mwenye aliua watu, aliwapigisha, mais bakasema twende tuulize tena nani? Ni kusema balikuwa na imani, nikosa kama imani yako ni ya namna gani? Unakuya kwa Mungu, Mungu anakupiga tena unasema twende tumuulize. Kuba Kristo ya leo akiliama kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuya kwa unasema mama, papa niombee, natenda fanya kazi, naanza fanya business na kutilia mkono. So unaenda kule unaomba na banakuiba, utasema apôtre shanguka. Kweli? Amen. Sauti ya Mungu inasema mwende. Baada ya kwenda mnapigiwa, kisha mnarudilia tena ule ule Mungu mwenye aliwapigisha. Haleluya. La deuxième fois, mutajua kwenye kunaenda. Thème yetu ni nguvu ya maombi na nguvu ya sadaka. Haleluya. Bakenda pour la deuxième fois, bakauliza Mungu ya mara pili, Mungu naturuhusu twende. Mungu akamwambia nini? Sasa banaenda kuvita ya mara pili, banabapiga tena, banakufa 18,000. Mama Ndolo, unasikia? Unakuja kwa Mungu, baada ya kuombewa unaenda omba. Utasema pale hakuna tena nini? Watu Kutembea na Mungu ni kujua kusikia Mungu. Batu mingi balianguka kiroho, balisikia Mungu mubaya. Unaweza kuya kwa Mungu na msikia mubaya na unakufa. Ukaenda kuya kwa Mungu naambia Mungu nipe mchumba. Mungu anakupatia mchumba, mimi akupatie ndoa. Tunafuatana? Tunafuatana? Unakuya Mungu nipe, kisha Mungu anakupa, mimi akupa ndoa. Parce que Biblia inatuambia ni heri kufanya nini? Kuvunja kuliko kuvunja. Unaambia Mungu nipe mchumba, Mungu anakupatia mchumba, kisha mariage kwake. Utasema Mungu alidanganya. Mungu hakudanganya. Ulilomba Mungu mchumba, akulomba Mungu. Kutembea na Mungu ni Biblia inatuambia nini? Imani inakuwa kufanya nini? Ukasikia sauti ya Mungu mbaya itakuua. Batu mengi banakuwa desi kanisa juu banasikia Mungu mbaya. Hata nikwambie kama tuko humu kanisa, sina haja ya kujua Mungu anasema nimebariki Asha. Hapana. Mimi napenda niseme Mungu unanibariki mie. Basi Mungu wetu tulipokea Yesu, tulipokea Yesu ya upekee, na wokovu ni wa upekee, maombi ni ya upekee. Usipate kanisa kwa wingi. Hatukupokea Mungu kwa wingi, tulipokea Mungu kwa upekee. Ndio maana tunakwambia kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwana wake Yesu ambaye unapokea haiko wa wingi. Basi wakiwa kanisa, wasikia kanisa, utasema nilipokea Yesu wa upekee. Batu baombe, basipoombe, utasema nilipokea Yesu wa. Sina haja kusema Mungu asema nimwabariki. Napenda nisikie Mungu asema apôtre nimekubariki. Parce que Kristo nilimpokea kwa upekee. Wokovu ni wa huu, imani ni ya huu. Batu wakiwa mkanisa wasipokuya, tajua Mungu alisema na mie nini. Kenye kinatesa kanisa, tuko na kuya kwa Mungu na tukusikia sauti ya Mungu. Mtu mwenye alisikia sauti ya Mungu wakati anapata problem, anajuaka Mungu ndio alisema. Batu wanisikie, basiponisikia, najua mwenye aliniita mkazi ni Mungu, haiko mwanadamu. Batu wakatale injili yangu, wasipokatala, tasema mafu, najua mwenye aliniita mkazi haiko mwanadamu, ni Mungu. Mungu atatenda na mtasikia. Usikue kwa Mungu na ujue kama Mungu alisema na wewe nini. Haleluya. Haleluya. Nisiona mtu mmoja asema nishakuwa kama na kwa mhubiri, kama na kwa nabii, aujue kama Mungu alisema na wewe. Problème na wa kanisa tunashindwa kusikia nini Mungu anasema na wewe, hapana Mungu anasema na kanisa. Nafurahia Yoshua sana. Joshua sasa Mungu anamuita Yoshua, akaambia Mungu, akaambia Musa, Mungu akaambia Yoshua, uwe hodari. Hakuna mtu atasimama mbele. Haleluya. Unajua Mungu akakuita na ulisikia sauti yake, ile sauti yake ndio victoire kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunakuya kwa Mungu me hatukusikia sauti ya nani? Sasa niliona tu korale naimba nikakuya, nikaona mhubiri anaongea akakuya, me hakuna sauti ulisikia. Ukasikia sauti ya Mungu utaongoka mzuri, hata majira ikatale, hata nihubiri na mimi nachakala nakosa viatu, utajua Mungu ndio aliniita, na kama aliniita atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua alikapata sauti ya Mungu. Mungu akamwambia hakuna mwenye atasimamaka sini sauti. Haleluya. Yoshua Mungu akamwambia hakuna mwenye atasimamaka. Ukasoma Mwafalme jinsi biko naenda pigana juu ingie Kanani, kukatokea jeshi mwaka bandi akasimama mbele ya Israeli. Baisraelite bote bakakimbia. Yoshua akakumbuka sauti ilisema hakuna mwenye atasimamaka mbele yako. Ule mwenye uko pale mbele ni mtu. Au niko na sauti ya kusema hakuna mwenye atasimamaka mbele. Yoshua akaenda kumwaffronter. Akamwambia uko upande wetu wala upande wa maadui. Ule akamwambia niko jeshi ya Mungu, nimetumwa niwaongoze katika vita. Jua nini Yoshua alikuwa na kile, alijua kuko sauti ilisema na mie hakuna mtu atasimamaka mbele. Wewe Mungu alikuita sema na nini? Jiulize moyo yako. Ndio maana saa shida unakosaka position. Mkakuwa na position utajua hata nife 3 jours sikule, mais kuko kinyi Mungu alisema na mimi. Na ile neno inakuwa nguvu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wakatale injili yako utasema sikujiita mkazi kuko mahali fulani. Haleluya. Naona ninakwambia imani inakuja kwa kuu. Na hapa niko nasema beko na masikio niko nasikia.
Na kama tunaweza résister katika shida, problème, ni juu kuko neno nilisikia. Maandiko yanatuambia mtapita katika moto na moto haitawazuru. Na sio unapita katika moto na kuko neno lisemewa juu yako, hata nikapita sitaogopa. Hata moto ilikuwa makali, unajua kuko neno lisemewa, mtapita katika. Haleluya. Kuko hapa akalala tu njala kesho. Kuaisha hakuna tena Mungu. Haleluya. Mara pili banaenda, banasema ule Mungu, banasema twende tena tuulize nani? Mungu. Haleluya. Mama Yesu unafika uliomba. Unafika umombe ya mardi wanakutabiria Mama Yesu naenda fika unabarikiwa. So unafika kunyumba unakutana bali ba boutique yote. Hapo sio ulitoka mkanisa, tuko message ilitoka mimi nafungula milango ya baraka. Sasa bado ufungule milango ya baraka, kumbe milango ya baraka, milango ilifunguliwa mwisho pia kuiba. Sasa kama ujue parole de Dieu, au ujue neno la Mungu, itakurudisha nyuma. Kama hakuna neno le Mungu alisemaka na wewe, mais kama kuko neno utajua majaribu yana. Haleluya. Haleluya. 18,000 ngapi? Ujiulize kwenye armée inakufa 40 na piko na neno ya nani? Esi. Mungu nipatie ndoa, nipe mchumba, anakupa mchumba. So naomba kwa Mungu mzuri. Kama ni ndoa, Mungu nipe. Biblia inatuambia watu wangu hawapate juu wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kwenda kuuliza Mungu, banazika tena 18,000, inakuwa 40,000. Sasa biko nalia, biko nalia, biko nalia. Banasema hii ya tatu hatutauliza tu Mungu. Bakaenda kwenye sanduku ya agano iko. Ndio tunatoka somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bakasema leo, haleluya. Mama Anastasie, leo hatutauliza tu Mungu wala hatutaomba tu Mungu. Baada ya kuomba Mungu tutatoa na It's very deep, iko très profond. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuomba tutatoa nini? Sasa tujiulize, Mama Bene, Mungu amesha kupiga deux fois 40,000, utamtolea tena? Sois sincère. Machiba. Tujikamate kwa mie. 40,000 personnes. Mais ule Mungu mwali kupiga, unaombebea nini? Bali tasema hivi, hata kama ulitupiga, hata kama jibu ambalo tulipata ilikuwa tofauti na matokeo, hatutaenda kumiungu, hatutaenda kutafuta Mungu mwingine, we Mungu utabakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akwe vizuri mbaya, Dieu restera. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko mtu mwingine tu akauza parcela na dunda, mimi wakamuiba hata dunda. Ndio na Daniel akasema hata Mungu atuokoe, hata kama atuokoe, hatutaabudu, tutaendelea kumwabudu. Watu wa Mungu, hata mkize, hata msitoto gani, jua Mungu ndio aliniita. Kama nikufanya kazi nitafanya. Haleluya. Ndio Daniel akasema. Wakaambia Daniel, Mungu wenu atawaokoa. Daniel akasema, naamini Mungu wangu atafanya. Na akaambia mfalme, hata kama atuokoe, kukuabudu wewe. Jina la Bwana liko sana. Hao Waisraeli wakajua hata kama Mungu alitupiga 40,000 na kufa, hatutaenda kwa Freemason. Hata kama vitu vyangu vinaomba, sitaacha Mungu. Najua kuko wakati ya kushuka, kuko wakati ya kupanda. Ule Mungu aliombesha vitu yangu, naenda mtolea sadaka. Ah, c'est très profond. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule Mungu aliua mtoto wangu, naenda mtolea. Sasa kwa sababu pastor akasema hapa alikuwa na imani ya eske vinawezekana tu mtoto wa kwanza kufa, wa pili kufa, kisha kesho tena Mungu nakushukuru nimemtolea sadaka. Ça dépend na neno. Haleluya. Ile siku ya tatu bakakuya bakaomba. Baada ya kuomba bakatoa. Sasa walitoa sadaka, ikabadilisha langage yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kutoa, ya kuomba na kutoa nini? Ikabadilisha.
Masemi mbele Mungu alikuwa anamwambia mwende, banaenda tena, Mungu twende twende. Mesa balitoa maombi, bakatoa sadaka. Mungu akamwambia cette fois-ci, kesho maadui wenu na waweka mikononi mwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikabadilisha masemi ya Mungu, sadaka na maombi ikabadilisha. Kuko maombi unaweza fanya, mbingu inabadilisha masemi. Na nasema mwaka kama huu, mama Abigail, hautakuwa ule ule, haiko kwa nguvu, maombi na sadaka. Uta Mungu anaambia Abrahamu, takupatia Mungu sabia yule anasabia jinsi nyota ziko mingi na ndio vile nitakupatia. Mesiku Abrahamu alitoa sadaka, anapokea malaika mwake. Ile siku Mungu akaambia Abrahamu, mwaka kama huyu Sara bibi yako atakumbatia. Yenye liacha Sara napata mtoto ni maombi na sadaka. Kuko maombi unaweza fanya na sadaka inagusa Mungu. Mungu mipango yake anakuwa trouble, anakuambia mwaka kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara ilizalaka mesa alikula. Unaona sasa Sara aisha piga kasosi, anasikia wanamwambia mwaka kama huyu utapata nani? Nikasupu kale kanamsemesha vile nisha mkalangia kasupu na umpigia na kabuyo. Eske mie kuia yangu presque 90 nitazala me aisha kuwa na langaji nasema mwaka kama. Hata nikwambie ahadi ya Mungu aiangalie âge, ahadi ya Mungu aiangalie état eloko wangu, ahadi ya Mungu aiangalie état civique yako, ahadi ya Mungu aiangalie ki situation, ahadi ya Mungu kama wewe unaweza zeeka, mais ahadi ya Mungu haizeekake. Ndio natangazia mtu mmoja, wewe bakia kumsimamo yako, hata unafika mniveau unasema hapo mérité, mais ahadi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sara kungambo yake alikuwa anaona sister yake kufanya juu nitakuwa deux fois ménopause kwa ndia 90, mais ahadi ya Mungu haiangaliake âge. Unaweza kuwa hata mwenyewe unazarauliwa, mais kama kuko ahadi ya Mungu juu yako, haitaangalia wakati. Oi, masiku watu wabauzishe, hii masiku watu wabajenge, hii masiku watu habana kazi, wewe unaweza zeeka, mais ahadi ya Mungu haizeekake. Natangazia mtu mmoja siku ya leo, kenye Mungu alikuahidia, ukione kwa macho, ukiguse kwa mikono na kwa kinywa ukishuhudie. Haleluya. Maandiko yananiambia, akamwambia mwende. Mungu akombela kwa anambia tu, alikuwa ongeze kitu. Mnaturuhusu twende pigana na Benjamin? Ndio, wanaenda. Haleluya. Bana bapiga. Ya mara pili unaturuhusu? Ndio. Mais baada ya kupokea sadaka na baada ya kupokea maombi, akasema mwende cette fois-ci. Haleluya. Cette fois-ci, kesho wa Benjamin na watia mikono Israeli kaenda. Sasa Benjamin balibaona, maandiko nasema ba Benjamin bakasema ndio wale wenyewe wanapigwaka kila siku. Ndio wale wenyewe tunapigaka kila siku. Haleluya. Oh, balisabu ni pale pale membalikia na neno yenye Mungu alisema juu yao. Kuko mtu alikuona unashindwaka kila siku, kuko mtu alikonaka unashindwa kila siku, na kutangazia leo, kuko neno ya unabii tanguka kwako leo. Mwaka kesho watasema ni yeye, haiko yeye, utasema ni mie, juu derrière moi il y a une parole. Haleluya. Njo ule ajengaki ndio alikuwa ajenge juu kulikuwa kuna neno ya kushindikiza. Mimi nakutangazia mwaka kesho kuko neno utashindikiza. Walikuita locataire, mais kesho watakuita bailleur katika jina la Yesu. Juu unashindikiziwa na neno. Bale ba Benjamin bakasema ndio bale bale tunapigaka kila. Haleluya. Ukasoma Biblia, Waisraeli hawakubadilisha basoda. Haleluya. Mais balibadilisha façon ya kutembea na nani. Kuko bintu haupati. Haleluya. Badilisha jinsi ya kutembea na Mungu utavipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Abakubadilisha jeshi, ile ile jeshi ilipigwa jana, mais ile ile jeshi tena ikakuwa kunini? Kumapambano.
Alifika ile siku, musiku moja Baisraelien bakaua Babenjamin 80,000 personnes. Haleluya. Bakabaua 80,000. Oni ile le jeshi ilishindwa jana, ile le jeshi ilishindwa leo, mais tu balikuya na neno, ile neno ikawapatia victoire. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko tuambia wakafikiwa mpaka wa Benjamin wakatia mikono. Na sasa niko na ubiri, niko naona adui yako kuna tia mikono yulu. Niko naona kuna adui wako anaanza tia olme. Usichange rangi, change technique. Ile bofu uko nayo data, usichange kitu tolo ile bofu. Change ndio façon ya kuishi na Mungu. Ile masomo uko nayo, usiongeze Freemason. Change façon ya kutembea na Mungu, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafuatana. Balibadilisha méthode ya kutembea na Mungu. Unapenda kutembea na Mungu? Unapenda Mungu akuonekane? Badilisha méthode ya kutembea naye. Usiambie Mungu nipe ndoa kisha kesho nenda zini. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha nini? Ukabadilisha méthode, Mungu atasema neno. Atasema mwaka kama huyu. Badilisha tabia. Ba Benjamine bakatia mikono yulu. Bakasema tunaamini Mungu wako ni Mungu. Natangazia mtu mmoja, kabadilisha méthode. Kukazi kwako natumika, batasujua Mungu wako. Kumasomo kwako batasujua mtu Mungu wako. Problème, badilisha façon ya kutembea. Sasa kwa soma hii nikajua tena kitu gani kiliacha Waisraeli wanaganye ni vitu vitatu. Ukapenda utaandika. Sasa nilisoma nikaona kitu gani kiliacha walipata ushindi. Point ya kwanza ni juu malgré balishindwa mais abakuvunjika moyo. Tunafuatana? 40,000 na kufa abakuvunjika, malgré échec abakuvunjika. Leo tuko na Bakristo wakuvunjika moyo sana, ndio wanatuona mkono wa Mungu. Kama kaomba tu mara kwenye 40,000 na kufa, mimi akajua Mungu wetu ni Mungu. Unajua kuko maéchecs zengine mama Nolia zinakuyaka azikete zikulumize, mais ile échec ni mwalimu juu akutengeneze. Tunafuatana? Kuko maéchecs zengine Mungu anaziruhusu maisha yako juu zikufanye kuwa ile échec zikufanye kuwa mwalimu. Kwa juu siku utaweza, utajua aibu kwa nguvu yangu na yaweza yote katika Bwana ananitia. Ndio maana kama ulishindwa leo, endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tumaini. Mungu iko. Haleluya. Hata yule Mungu muona pia omba ndio anakudécevoir. Usivunjike. Parce que Mungu anaweza kuletea mtu kweye anakulumiza. Kumbe ile kukulumiza, ona ndio mtu anakutesa. Kumbe Mungu alimleta kwako juu akufundishe kisa kuishi na watu, akufundishe uvumilivu, akufundishe unyenyekevu, akufundishe. Kuko maéchecs mingi zinakuya juu zikuapprendre. Ndio maana nilikwambia ukaishi na mtu uishi kama vile aigle, tai yule ya mti. Aigle seko yule ya mti aikwake shibe na matawi, inatumainiaka mabao yake. Ikajua hata litawi kakatika nitaruka na mabao yangu. Ukaishi na mtu usitegemee mwanadamu, jitumainie wewe peke na Mungu mweko pamoja na wewe. Basi ukategemea mwanadamu atakudécevoir. Ndio maana kuishi na mwanadamu, mwanadamu ni mwanadamu. Metegemea neno ambalo Mungu alisema na wewe. Ndio maana tai hata litawi katike, akutegemea litawi, anategemea jina la Bwana libarikiwe sana. Échec. Ukasoma Biblia, siku moja Yesu anaponesha kipofu. Anamgusa kumacho. Kisha yule kipofu akasema, Yesu akamwambia, unaona nini? Kipofu akajibia nini? Naona mtu, naona batu miti. Batu kama na biko nafanya nini? Si ni Yesu anamuombea, mais kipofu akuona. Mais akaona batu kama Yesu akasema mama yake niguse tena pili. Akagusa mara pili, unaona nini? Akaona. Sasa kama Yesu aligusa mara pili, wewe ukagusa leo, unaona vinashindikana, gusa tena kesho. Ukiona kesho vinashindikana, gusa tena kesho. Ukiona tena kesho, mpaka siku vitawezekana.
Roboti balishindwaka jana. Na unajua ukishashindwa kitu, siku na kiwezako na kwa mwalimu ile kitu. Kamata Sulemani. Mzinifu wa kwanza duniani ni nani? Ni nani? Sulemani anasema anazini na mwanamke ana kichwa sawa. Si ni yeye? Alikuwa na wangapi? Ukasoma Mezali 7, anasema se kinywa cha mwanamke ni shimo kabambi na mezaa watu. Yeye ni nani? Mezali weza akakuwa mwalimu ya usharati. Kuko doso unaweza pitia ndani, usikwende siku ukaiweza, kesho watu watakuambia Cynthia, na ulipita wiki mbili ulikiweza yeye, utasema nilienda hivi, nikaenda hivi, unakuwa mwalimu. Ndio maana usikwe desi, kusikwe situation mama Abigail itakudecevoir. Unashindwa leo, simama tena, enda kesho. Hata bado unasemaka unashindwa shindwaka, unasema ndio mimi nashindwa, lakini najua mwisho wa kushindwa ni kuu. Natangazia mtu mmoja, hautakufa na échec kwa maisha yako. Hautakufa na échec. Pima leo, pima kesho, usikate tumaini. Tumaini ya Mungu. Anaambia Yesu, wewe ndio Yesu wa Nazareti. Yesu akasema mimi, bakafani bakaanguka tena bakasimama. Wewe ndio Yesu wa Nazareti? Ndio mimi ndiye. Tena bakafani bakaanguka. Ya mara tatu bakasimama. Wewe ndio Yesu wa Nazareti? Bakasema wewe ndiye. Bakaanguka. Mwisho bakafanya nini? Bakamkamata. Nikilukosea hata ulianguka mzambi, usibakie mzambi, simama tena, tafuta ukamate Yesu. Hata ulianguka kunjia fulani, simama tena, usibakie uko nalala mpaka umkamate Yesu. Na sota mkamata, utasema ah, na yaweza yote katika Bwana anitie nguvu. Haleluya. Kuko miujiza ingine ailombe tu maombi. Kuko miujiza ingine inalomba kupima pima. Haleluya. Tunafuatana? Mama, miujiza ingine inalomba ufanye. Ailombe tu maombi. Haleluya. Tukamata mfano ya Naamani. Alipima mara ngapi? Ya mara kwanza vinashindikana. Ya mara pili vinashindikana. Ya mara tatu ngozi ikakuwa saa ya bibi. Na kutangazia ulishindwa leo, lamuka tena kesho fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bilikatala leo tena kesho, siku moja utaweza, utakuwa mwalimu ya ile kitu kinacholishindwaka. Pointi ya pili niliona au watu walifanya nini? Malgré échec hawakumbadilisha Mungu. Tunafuatana? Malgré échec hawakubadilisha. Kuko batu mingi leo anaweza shindwa tu kuolewa mba chrétien, anaenda kuolewa mba Islamu. Aseko Bwana ni hata kama ukilichelewa usibadilishe, hata kama vitu vinakataa usingie ba Freemason, hata kama vitu vilikataa bakia na Mungu wako. Ule Mungu anateteaka, anatuambia kuaminifu anaonekanaka mwa unaambia kuko kitu unaweza katala juu ya Mungu, Mungu atakuacha vile. Usibadilishe Mungu hata situation ilikuwa. Tunafuatana. Basi kuambia si hapana, kwende kwanza banasema ujisaidie na Mungu atakusaidia. Utasema hata nipite situation difficile, sitabadilisha Mungu. Anabakia ule ule jana, leo hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Akubadilisha Mungu malgré situation ilikuwa difficile. Mimi akasema Mungu ni ule ule. Hatutafanya nini? Hatutambadilisha. Kitu ya tatu kenye hata wanapata victoire, balichanger façon ya kufanya ya kuomba. Tunafuatana? Balichanger façon ya kufanya nini? Ya kutembea na Mungu. Hata nikwambie, mahitaji inaweza kuwa moya. Ube problème inaweza kuwa moya, mais solution inakuwa tofauti. Tunafuatana? Yesu siku moja mubato, zaruba inakuwa mingi. Bakalamusha Yesu. Yesu akafanya nini? Akombea zaruba, zaruba ikafanya nini? Tukamate wakati ya Noa. Noa biko munani, zaruba inakuwa mingi. Bakatupa mizigo, zaruba ilitulizana. Yote ilikuwa problème, yote ni zaruba. Mais solution ikakuwa tofauti. Solution ya kwanza ilikuwa Yesu asimame aombe. Mais solution ya Yona haikulomba maombi, ililomba Yona bamutupe. Kuko ingine solution maisha yako haiko tu maombi. Geuka façon ya unatembea na Mungu na ndio itakuwa jibu. Tunafuatana? Kuko.
Ilikuwa ni hitaji moja yeye na Sara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hitaji moja wote wapate mtoto. Mais anajua apate mtoto alienda kuikala na Mungu akampatia mtoto. Mais Sara jua apate mtoto alibakia kwake akatoa sadaka. Ukono naomba Mungu vitu vinakatala, toa sadaka. Sadaka inakuwa na nguvu, inasemeshaka Mungu. Baada ya kuomba unaambia Mungu, wewe mbona uliacha hadi mwaka nakosa kazi, maadui nakosa kazi, unaendelea kwa Mungu na mtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kwa kila mtu ni mtu mwenye kuwa na iko na maturité spirituelle. Bwana Yesu asifiwe sana. Hitaji inaweza kuwa moja, mais résultat ni mbalimbali. Ya tatu wakajifunza kufanya nini? Haleluya. Nisema kwa wengine mahitaji inalomba kujidéplacer, kufanya hatua, kupima pima. Usiseme hii uchunguzi siwezake, wewe pima tu kwanza. Ule kiwete mwenyewe alifanya 38 kumaji, kama aliponaka, Yesu alimkutanaka akamwambia, naona napenda kupona. Akasema niko nafanya kujaribu. Wakati mimi nataji tupa kumai, mwingine anafanya nini? Alikuwa anajaribu. Haleluya. Kuko mengine maisha, jaribu, usifunge mikono. Oh, mimi churuza, jaribu kuchuruza, kesho utakuwa commerçant. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mimi nashindwa kaibu, jaribu. Ule kiwete akasema niko na jaribu, lakini mwingine ananitangulia. Kumbe ile siku jua kujaribu, kumbe mai ye atafata mai, mais mai itavala mwili na itamfuata, na namwambia chukua kitanda chako na utembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibakie fasi moja, jaribu. Na avec Dieu, nous ferons des. Haleluya. Ya tatu, badilisha façon ya kutembea na nani? Na Mungu. Uangalie namna gani unatembea na Mungu. Haleluya. Ubadilishe. Uko na vitu haviendeki. Unagusa ke kamati, ona kwa natembea na Mungu. Kisha Mungu ataonekana kwako. Israeli kabadilisha akasema hatutabakia tu prière, tutabakia na kutoa nini? Wewe garçon unaomba Mungu nipe kazi. Nipe kazi. Mbona unajifungia tu fasi moja. Baada ya kusema Mungu nipe kazi, andika demande d'emploi, uende déposer. Na hata je basi ni vile. Jeanette. Unaomba Mungu nipe ndoa, usibakie tu mwenu. Tembea hata kwa barabara, salimia watu na hekima na kule kule Mungu atafanya miujiza yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuko tukakamata Fanta mukirere. Fanta inaweza kuwa 1000 francs. Mais ukienda Muyusi, ume mkatifu, ile